Na cheki Peter Salasya anasema that jana karibu akuwe abducted sababu whatever ilikuwa inamhappenia, alikuwa anasema that ni arrest yenye iko unprocedural, na yeye kama MP arrest yake inafaa kukuwa procedural. Lakini kabla tuendelee na mambo ya Salasya kushikwa, unajua saizi kitu Salasya anafanya pande ya Coastal, Salasya ana campaign kukuwa president, unanipata? Na jana pale X watu wameshinda wanauliza na Salasya hatuna noma yake campaign kukuwa president, lakini swali yetu ni Salasya ile pesa ako nayo sio yake. Like swali ni nani ana fund Salasya? Kumbuke Salasya mazee, kuna siku alipost payslip yake na Salasya vizuri, watu walionangana mikingi dhao mbili. So swali la kujia wapi? Hizo magari zote zinafuata Salasya zinatoka wapi? The moment watu wame narrow down vizuri kwa mwenye anaweza kuwa ana fund Salasya, watu wanakuja wanasema ni Oscar Sudi, na kama ni Oscar Sudi by default tunajua hiyo ni William Ruto. Sasa swali ni mbona William Ruto anaweza kuwa ana fund Salasya? Ni kwa sababu Salasya ata disrupt votes za huko hivyo pande ya Western kama atafika kwa debe kama mwaniaji wa urais. Ukumbuke hiyo pande George Natembeya mazee anasema Waluhya lazima washikane, na ujue anytime Waluhya wameshikana inakuwa ni mbaya sana mazee kwa William Ruto. Kwa hivyo ni lazima atafute mtu kama PK Kalerwa Salasya jo akuje mazee ajaribu kudisrupt hiyo unity, yeye pia apite na vote kidogo hapo hivyo mazee za mayouth. Lakini sasa PK Salasya, hii mambo yake ya kushikwa ni legit ama ni vipindi tu? Juu hebu nikuulize, mbona on the same day enye watu wana accuse Salasya of kukua anafundiwa na serikali, ndio the same day bado enye wakora wanakuja kumpata because Salasya aliwaita ni wakora. Ukiangalia hawa watu kulingana vile Salasya alikuwa anasema hawakuwa na number plate yoyote kwa gari zao, na bado pia investigations mazee ndio zile zenye Salasya jo anaomba mazee zi happen mbio mbio, sababu zisipo happen itakuwa Salasya anasema Kenya haiko free from dictatorship. Juu Salasya jo aelewi ni aje, but yo acha sasa niongee na wewe tuachane. Okay, tuko tu kwa mambo ya Salasya. Salasya unaona kama anafundiwa na hii kushikwa hii ya jana. Ai, Salasya anasema investigations zipigwe, at he demands to know who sent those people mazee wakuja wa muabduct. Salasya anasema kwende aje ama kwende aje, haezi akakubali mazee kukuwa silenced. Sasa unajua kuna hii mambo unaona watu wanasema sema ya ma project, oh huyu ni project, ule mwingine ni project, hata ule mwingine pia sie pia ni project. Unacheki? Sasa Kalerwa ni project ama Kalerwa anasimama na maganji zake? You guys, mnaona mahali mkono ya amri jeshi kwa campaign za Salasya ama ni aje? Salasya ako tu sawa. Na hii Salasya relationship yake na Oscar Sudi ni gani? Sababu nimejaribu kutafuta picha za Salasya na Oscar Sudi, believe you me, nimepata more than 5 different pictures. So jue hawa ni watu wamemeet on 5 different days. Hawezi meet na mtu more than the second, more than the first day kama hamna agenda mliagree nayo siku ya kwanza. But aidhuru watu wa Mumias East mnafeel aje kuhusu Kalerwa mazee? Na Kalerwa si angeacha kukimbia hizi mbio mrefu, asimame tu MP achaguliwe tena, sababu sasa labda ameambililiwa kitu, alafu wale wengine waingie wamtoke. Kalerwa akae kwa baridi mazee. Uzuri yeye ni msee wa mamu, okay, Mamushi sawa, chana kwa kapati.